Mbona una hema hivyo? Una matatizo gani?
Kaka Blewa, yaani nakwambia siku ya leo kilichonitokea ni Mungu tu. Yaani nilienda kwa mganga, alafu nilichokiona.
Unajua mimi nilikuwa napata mashaka sana. Kilichokutoa hapa mguu wako moja moja kwa moja ukienda kwa mganga. Kwani ulikuwa umeenda kufuata nini huko?
Mimi nilikuwa nimekuambia hilo swala la kufukuza mtoto au kulisikia. Ndio maana mimi nikasema nalifanyia jambo. Ndio maana nikaenda kwa mganga.
Unajua mimi nilijua tu kama utaenda kwa mganga. Usiniulize nilijuaje. Lakini mimi nilijua tu kama wewe utaenda kwa mganga. Ndio maana mimi nilikataa kabisa. Mimi siwezi aminia maneno ya kishirikina.
Mimi nilikuwa nataka bora ukafukuze hapa katoto.
Kwa nini ulikuwa unashughulika na mambo yasiyokuhusu?
Ningeenda kwa mhubiri, angeanza mambo na Biblia, eti mhurumie mtoto akae hapa maana umeokota mtoto. Ndio maana mimi nikaamua niende kwa mganga ili akatoe hapa.
Mimi nataka nikuulize jambo moja. Ilikuwaje wewe unakuanga mtu wa dini? Ilikuwaje ukaenda kwa mganga? Ama ilikuwaje ukaaminia maneno ya kishirikina? Ujue unanichanganya sana.
Baada ya mimi kutoka hapa, nilifululiza moja kwa moja hadi kwa mganga.
Unaweza kuniambia nini kilijiri kwa mganga? Ama nini kilitokea kwa mganga?
Mimi nimetokewa na jini mmoja. Na ni binti binti hivi. Alikuwa amevalia magauni meusi.
Unamaanisha alikuwa amevaa magauni meusi?
Ndio hiyo sasa.
Ni kama namfahamu. Kama namfahamu vile. Ni sawa kakaangu. Ni sawa. Acha ndalifikiria hilo jambo lako.
Na huyo jini ni kama ananitafuta kitu. Maana hata kabla sijaenda kwa mganga, alinitokea getini na kuniambia kuwa nisithubutu kwenda kwa mganga.
Sawa, wewe usijali.
Na mashaka makubwa.
Ni sawa. Ila usijaribu tena kwenda kwa mganga. Kama amekutokea tu hapo, mara nyingine ukithubutu atakuua.
Nitakuwa makini. Maana hiyo jambo ambayo umeniambia kuniua, hata mimi nahofia sana. Anaweza kuniua.
Kuwa makini. Usalama wako muhimu. Sikia kakaangu nikwambie. Mimi nang'ang'ana sana, najituma sana kazini. Kwa hiyo hata huyo mtoto unayemzungumzia yupo tu humu ndani.
Unamaanisha katoto kako humu ndani?
Nitajua nini cha kufanya.
Wewe, si nimekuambia uende shule? Mbona hujaenda?
Mimi sijakata kwenda, lakini
Mimi nimelipa karo yote na hautaki kusoma.
Mama, nilikwambia mtihani tushamaliza.
Kwa hivyo una kiburi, sio?
Sasa mnaenda shuleni kufanya nini wakati wenzangu wote wako nyumbani?
Hivyo visababu vyako vidogo vidogo ndio vinafanya uendi shule.
Mama, nimekwambia mimi naumwa.
Kwa hivyo we ni mgonjwa.
Sasa mama, mimi nifanyaje? Niende shule nifunzwe peke yangu?
Wagonjwa wanapatikana hospitalini, lakini sio hapa kwangu. Naingia ndani, nikirudi kama ungali hapa, utajua mimi ni nani.
Kaka Blewa. Kaka Blewa. Odi, odi. Wewe. Blewa yuko wapi?
Hayuko. Kwani ulikuwa unatakaje?
Wewe mtoto. Mbona una ujeuri?
Maneno ya kuambia rafiki yako anifukuze humu ndani, itabidi umekoma.
Wewe. Hivi hauna adabu? Hivi wewe mtoto, hauna adhabu ama nini? Aliyekulea kukufunza?
La sivyo nitakufanya kitu kibaya sana.
Wewe ni mtoto wa kiume, acha umbea.
Nisikilize. Mi hapa nimeshatishiwa na wengi.
Kwa hiyo unaniona mimi mtoto sio?
Blewa ni rafiki yangu sana. Na ninachosema ni lazima asikie. Sasa wewe kaa hapa hivi na kichwa umekuwa jeuri. Hapa ndani tunakutimua kwa leo.
Kijana, nakuona una mdomo sana. Ila ni wa muda tu.
Na pointi yangu ni ile ile. Haunitishii kwa lolote. Lazima uondoke humu ndani.
Ukiendelea ndakugeuza bubu.
Na alafu nisikize. Hauwezi nitishia. Tunakutimua na urafiki wetu unarudi. Wewe mpuuzi nini?
Ni sawa, nakupa siku 3.
Sasa una maana gani ukisema hivi?
Toka hapa.
Wewe sikiza. Naondoka. Ila ukiona miguu wangu tena umerudi hapa, jua basi wewe hapa hivi tunakutimua.
Tutaona hilo.
Na pointi yangu ni ile ile, sijirudi. Nikidhani umeisikia.
Sasa hapa ndafanyaje? Ningeenda kwa rafiki yangu Blewa, lakini hata sasa hayupo na sijui alikohamia. Hapa ni mtihani mgumu. Itabidi nimetafuta mbinu.
Wewe, nimefikaje hapa? Na hapa ni wapi? Alafu mbona nimevalia mavazi mpya? Kwani imewezekanaje?
Hakikisha unaitunza nyumba na unaiweka safi. Nimekuleta kwenye himaya salama. We ingia ukae ndani.
Nini? Hapa ndo makazi yangu mpya.